Kwenye maisha ubunifu wowote ule ni matokeo ya furaha. Yaani ubunifu anasema mama yake ni furaha. Kama hauna furaha hauwezi kuwa mbunifu. Tenganisha furaha yako na matatizo yako. Sasa wewe ukitegemea matatizo yako yakiisha ndo utafurahi, unaweza ukaishi mpaka unaondoka duniani na miaka 80 haujawahi kufurahi.
Hujafurahi.
Lakini njia ya pili ambayo inaweza kurahisishia pia kujua una kipaji gani, angalia ni kitu gani unakifanya kwa urahisi zaidi. Kwa sababu unawezekana ukawa unafanya mambo mengi sana, unaimba, we ni dancer, unacheza football, kuna vitu vingi unavifanya, mchoraji, na of course vingine unakuta kama hivyo sasa tulivyosema, kutokana na tamaa unatamani vitu fulani, umeingia kule.
Mchoraji.
Sasa unatamani pengine, unajua ukiwa mchoraji kuna watu fulani watakuja, utakuwa karibu nao, umeingia kule. Sasa katika hivyo vyote unavyovifanya, kuna kipi unakifanya kwa urahisi zaidi? Maanake katika hivyo vyote unavyofanya kuna kitu ambacho ukifanya hautumii nguvu nyingi. Wengine wanakiogopa pengine kwamba kile kitu ni kigumu sana, lakini wewe you make it easy. Watu wanasema ukimtazama Messi anacheza, ana make football to be easy. Yaani unamwangalia unaona kama kucheza mpira ni kama rahisi hivi, ingia dakika 2 uone shughuli yake.
Na hapo nanikumbusha kuna usemi mmoja, kuna mchezaji mpira mmoja amestaafu sasa hivi alishawahi kusema kwamba mpira ni mgumu, lakini mpira rahisi ni mgumu zaidi.
Mpira ni mgumu.
Ni mgumu, lakini mpira rahisi ni mgumu zaidi.
Ni mgumu zaidi.
Kwa hiyo kucheza mpira ni kawaida ni ngumu, lakini kucheza mpira ule ambao wewe ukaufanya kuonekana rahisi, ule ni mgumu zaidi. Kwa mfano kama umemsema Messi hapo, Messi anavocheza vile uwanjani, si ndio? Anarahisisha.
Kwa mtazamo naona ni kazi nyepesi hivi.
Sasa vile ndio ngumu sasa kuliko ugumu kucheza mpira. Kwa hiyo nazidi kupatia kitu ambacho ni rahisi wewe kukifanya
Kabisa kabisa. Ya, angalia ni nini unakifanya kwa wepesi zaidi.
kwa urahisi.
Kuna mambo mengi unayofanya. Kuna kitu ambacho hutumii nguvu sana, unakifanya kwa wepesi zaidi, lakini pia unaenjoy. Yaani Mungu anatupenda sana.
Hapo.
Yaani Mungu anatupenda sana. Mungu sio lengo lake sisi tuteseke. Mungu anataka tuishi halafu tuenjoy. Manake ukiishi kwa kufanya kipaji chako, unaenjoy halafu unafanya kwa wepesi zaidi. Mimi ukinikuta, mimi nimesema naandika vitabu. Ukinikuta naandika, kuna wakati najikuta nasahau hata kula. Kwa sababu na enjoy. Yaani na enjoy halafu inakuwa ni rahisi. Ukija kuwapelekea watu kwamba bwana kazi yangu hiki kitabu changu kimekamilika hivi, mtu anakuangalia akumalizi. Uliwezaje kuandika chote hiki?
Akati akikaa dakika mbili kutakuandika, akishasikia usingizi mara kachukua simu, kaachana na daftari kaondoka.
Lakini kwangu ni nyepesi kwa sababu manake ni kipaji. Na kipaji Mungu akiwekea ndani yako, manake kinakurahisishia. Ndio kazi ya kipaji. Kinakurahisishia kufanya mambo yako ili uweze kutimiza kile ambacho Mungu amekusudia.
Kusudio lako.
Kwa angalia kwenye maisha yako unafanya vitu gani kwa wepesi zaidi. Kwenye kila ambacho unafanya kwa wepesi, inawezekana wewe mwenyewe unaona hao watu wanakwambia. Unaweza ukawa unaingia uwanjani unacheza, unaona unacheza kawaida, lakini unavyotoka watu wanakwambiaje?
Lakini hapo umeongea kwamba unaweza ukajikuta unafanya vitu vingi sana, kwa hiyo tazama kile kitu ambacho unakifanya kwa wepesi zaidi kuliko vitu vingine vyote.
Unakuta
Kuna watu wana vipaji zaidi ya kimoja.
kabisa kabisa.
Wapo.
Kuna
Kwa hiyo hawa haiwahusu hii atazame kitu gani anakifanya kwa urahisi.
inawahusu sana kwa sababu kuwa na vipaji vingi sana haimaanishi kwamba kile unachokifanya kwenye maisha ni kipaji chako. Lakini pia hao watu wapo na wanaitwa multi talented, maana yake mtu mwenye vipaji vingi.
Vingi.
Nakumbuka siku moja niliwahi kusikiliza mahojiano ya nani PhD Hemed.
Hemedi.
Akawa anasema kwamba yeye anapenda sana kuimba, lakini watu wanamwambia yeye ni mwigizaji mzuri sana. Kwa mwisho wa siku anasema napenda kuimba na napenda kuigiza, lakini nikiimba na enjoy zaidi kuliko vile ambavyo nifanya nini?
Kiigiza.
Nikiigiza. Ingawaje kuigiza pia nafanya nini? Napenda. Manake huyu mtu, na ukiangalia kazi za Hemedi akiimba unajua huyu jamaa habahatishi.
Kweli mwimbaji ukimsikiliza sauti yake ile unaona kabisa ni mwimbaji.
Akiigiza unajua huyu sio mbahatishaji. Umeona? Manake watu wa aina hii wapo ambao ndio tunasema multi talented.
Talented.
Kwa hiyo jiangalie kuna nini unakifanya kwa urahisi. Lakini sasa pamoja na kwamba unaweza ukawa na vipaji vingi, hauwezi kwenda navyo vyote. Yaani ukitaka wewe ndio uwe mchoraji, wewe ndio dancer, wewe ndio mwimbaji, hautafika katika ukuu ambao unatakiwa kufika.
Lazima katika hivi vingi ulivyovigundua, lazima uchague kukidevelop kimoja. Yaani nguvu yako nyingi uiweke kwenye kitu kimoja.
Na ndio hapo hapo nilikuwa napata kupataka, kwa sababu hii hatua ya pili ya kuvumbua kipaji chako imesema kwamba kitu gani unakifanya kwa wepesi, si ndio? Kwa wepesi zaidi, si ndio? Tukazungumzia watu wanaofanya vitu vingi lakini kuna kitu wanakifanya kwa wepesi, lakini tukazungumzia wale watu wanaofanya vitu vingi lakini vyote pia wanaviweza, si ndio? Hawawezi pia kwenda navyo vyote. Hawa watazame nini sasa ili cha kuchukua hapa kutoka nacho katika hapa hapa kitu ambacho anachofanya kwa wepesi? Unajikuta yeye anaigiza kwa wepesi, anaimba kwa wepesi, anachora kwa wepesi tu, vyote hivyo vyake. Kwenye hii ya pili anafanyaje kuondoka na kimoja sasa ili tuweze kumpatia jibu na yeye?
Turudi kwenye hiyo hoja yetu ya kwanza kwamba kama mtu ana vipaji vingi na anavifanya kwa wepesi kama unavyosema kwamba kuna mambo mengi anafanya kwa wepesi, angalie katika hayo mambo mengi kipi anakipenda sana. Haiwezekani yote akayapenda level sawa. Na ndio maana nimetoa mfano wa PhD akasema yeye anapenda sana kuimba kuliko kuigiza. Basi atazame kwenye hili nini yeye ndani yake anasikia, ana passion gani ndani yake, halafu akafanye hiyo ambayo ana passion nayo.
Kama ulivyosema pale, Mungu anatupa kitu ambacho pia kinatupa furaha kukifanya.
Furaha, yes, una enjoy. Lazima uwe na passion nacho, lakini pia ufurahie. Hauwezi kuishi kwenye kipaji chako halafu mwisho wa siku ukawa hauna furaha nacho.
Unalialia tu.
Hauna furaha nacho, haiwezekani. Na mimi wanasema kitu kimoja, kwenye maisha ubunifu wowote ule ni matokeo ya furaha. Yaani ubunifu, anasema mama yake ni furaha. Kama hauna furaha hauwezi kuwa mbunifu. Sasa connection ya kipaji na furaha imewekwa pale ili wewe uzidi kuwa mbunifu katika kipaji alichokupa Mungu, uzidi kukwea zaidi kwenda kule alikokusudia kuwa.
Oh. Kwa furaha ina msingi hapo
Msingi wa ubunifu ni furaha, brother.
kabisa.
Kama hauna furaha, ubunifu utausikia. Na ndio maana siku zote wanasema tenganisha furaha yako na matatizo yako. Jifunze kutenganisha hivi vitu viwili. Yaani kuna watu ambao wanafurahi kwa msimu. Usijenge hiki kitu. Kila binadamu ana matatizo yake. Sasa wewe ukitegemea matatizo yako yakiisha ndo utafurahi, unaweza ukaishi mpaka unaondoka duniani na miaka 80 haujawahi kufurahi.
Huja furaha. Sawa sawa.
Na usipofurahi, tafsiri yake ni kwamba hauwezi kuwa mbunifu. Haujawa mbunifu, hakuna kitu utaweza kufanya duniani. Maana unaweza ukaondoka mtu wa kawaida wakati ukusudiwa kuwa mtu wa kawaida.
Kwa huyu my talent inabidi atazame kitu gani akikifanya anakuwa na furaha, aende na iko.
Yes, anakuwa na furaha, halafu ana enjoy, yani ana enjoy. Unajua unakifurahia, halafu unakuwa ni rahisi kwako aende nacho kile kati ya hivyo vingi.